Kwa majina naitwa Felista Simando, naishi hapo Busagara. Nawashukuru serikali inanisaidia kwa kweli, kutokea Misungwi mpaka hapa Sekou Toure wananisaidia mpaka na sasa hivi. Nawashukuru kabisa hospitali ya Sekou Toure, mtoto wangu wanamsaidia kweli, na mpaka sasa ana hali nzuri, alikuwa na hali mbaya. Nawashukuru sana, waendelee kumsaidia apone mwanangu. Siwezi kumruhusu kwenda kufanya kazi kwa kweli, kama wakiendelea hivyo.
Jina langu naitwa Maria Leons Moesa, ni muuguzi kiongozi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure, kitengo cha upasuaji wanawake. Tulimpokea Grace akiwa ameungua, amepata majeraha, ana second superficial burn ambayo ilikuwa imekava asilimia 15 ya mwili wake. Kwa alikuwa na majeraha kwenye sehemu ya mikono, sehemu kidogo ya mbele ya tumbo pamoja na mapaja. Tulimpokea akiwa hali yake sio nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kuanzia amefika hospitalini kwetu amepata matibabu stahiki, alikuwa akisafisha vidonda vyake, amepata dawa na sasa hivi anaendelea vizuri sana kama mnavyomuona, asilimia kubwa ya vidonda vyake vimeshapona kama vya mikononi. Sehemu kubwa ambayo imebaki ni mapajani tu. Kwa tunashukuru sana uongozi wa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure, lakini pia tunashukuru mkuu wa wilaya na watu wote waliohusika katika kuhakikisha anapata huduma bora.
Kwa majina naitwa Faraja Mkinga, ni mkaguzi wa polisi nafanya kazi dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mwanza. Nipende kusema kwamba kuhusiana na tukio la Grace, sisi kama dawati la jinsia na watoto tulipompokea mwanga huyu tulifuata taratibu zote za kuhakikisha kwamba anafikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na wakati huo huo kuhakikisha kwamba yule aliyofanya kitendo hicho anachukuliwa hatua. Na mpaka sasa leo hii tumekuja hapa hospitali kwa ajili ya kuendelea kumwangalia afya yake, lakini pia tukishirikiana na wadau wetu ambao tunafanya nao kazi Wote Sawa, ambao wanafanya kazi na wasichana wanaofanyiwa ukatili majumbani. Kwa hiyo wao ni pamoja na sisi kwa pamoja tuko hapa leo kwa ajili ya kuja kuangalia mgonjwa huyu anaendelea vipi. Tunaona kwamba kwa jitihada za madaktari wa hospitali wa Sekou Toure mgonjwa wetu anaendelea vizuri na kwa sasa ni tofauti na alivyoletwa.
Sisi kama Wote Sawa, kwanza kabisa tuliweza kwenda kuibua kesi na kuhakikisha kwamba muhanga huyu wa ukatili anapata huduma za afya stahiki kama inavyotakikana, lakini pia kwenda kuangalia mazingira kesi ilivyotokea na kuweza kuona kwamba haki inatendeka, mtuhumiwa anafikishwa katika vyombo vya kisheria kama ilivyo tayari ambayo ishakwisha fanyika. Lakini pia zaidi tukaendelea kufuatilia maendeleo ya kiafya huyu muhanga. Alikuwa Misungwi mara ya kwanza, lakini baada ya kuona hali akahamishiwa hapa Sekou Toure, na tumekuwepo tokea amekuwepo hospitali, tumekuwa tunafuatilia namna kwa mfano Wote Sawa mara ya kwanza kulikuwa kuna changamoto ya huduma za afya. Familia kama nafahamu kwamba ilikuwa haina uwezo wa kukidhi gharama za matibabu kwa sababu kila baada ya siku moja anahitaji kusafishwa vidonda. Kwa sisi kama Wote Sawa tulifika hospitali ya Sekou Toure na tunashukuru sana waliweza kutupokea, na mwisho wa siku kupitia dawati, lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii na ofisi ya mganga mkuu tuliweza kupata msamaha wa matibabu kwa kuweza kwamba ili huyu mhanga apate huduma za afya, na hiyo imekuwa ikifanyika. Na kwa dawa ambazo zilikuwa hazipo kwenye msamaha, Wote Sawa tuliendelea kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa kuzinunua, kwa kusapoti uwezekano wa kupatikana hizo dawa, kuzinunua.
Katika swala la majeraha ya moto tuna degree nne. Tuna degree ya kwanza, tuna degree ya pili, tuna degree ya tatu na pia ya nne. Degree ya kwanza tunamaanisha kwamba ni jeraha ambalo limehusisha ngozi, lakini ni ngozi ya juu tu. Kwa Kiingereza wanasema superficial skin, ngozi ya juu. Degree la pili imehusisha ngozi lakini pia sehemu ya mafuta ya ngozi. Wote tunajua kwamba unapoiacha ngozi unakutana na mafuta. Kwa hiyo degree ya pili ni ngozi na mafuta yaliyoko juu ya ngozi. Degree ya tatu ni ndani zaidi, ila pia degree ya nne inahusisha pia hadi mifupa muda mwingine, na mgonjwa vidonda vyake vinakuwa ni vyeusi, mwili unakuwa ni mweusi kama mkaa unavyoonekana. Ila kwa degree ya pili kama alionao mgonjwa wetu inakuwa ni ngozi nyekundu, nyekundu kabisa kama nyama ambayo imetoka kukatwa. Hiyo ni degree ya pili. Kwa hiyo kwa degree ya pili mara nyingi huwa tunapata maendeleo mazuri ukizingatia kwa ukitofautisha na degree kama ya nne. Ya msemo wa moto unatembea mwilini una ukweli ndani yake, lakini si ukweli wa moja kwa moja, kwa sababu moto tunaugawa mara nne. Kuna moto wa umeme, kuna moto wa kemikali, asidi kali, kuna moto wa maji tunaita thermal burn, Na pia tuna moto wa moshi. Endapo moto wa moshi inamaanisha kuni na vinginevyo. Kwa hiyo sentensi, moto unatembea ndani ya mwili ni moto wa umeme. Au moto wa umeme na majeraha yake huwa ni makubwa. Unaweza kuona ni kidonda kidogo, lakini kwa ndani kimesambaa, kimekuwa kikubwa. Kwa mgonjwa yote yule ambaye kapata either short ya umeme, ule moto unatembea ndani ya mwili wake. Kwa unaweza kuona jeraha ni dogo sana, lakini ndani moto umeshasambaa na hali inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa wagonjwa wengi ambao wamepata shida ya short circuiting na nini, endapo umehusika katika ajali ya umeme, matibabu yanakuwa magumu sana ukilinganisha na hao wa maji ya kawaida na labda tuseme kemikali kidogo inakuwa ni afadhali. Kwa hiyo sentensi hiyo ni ya kweli kwa moto wa umeme. Ni sentensi ya kweli kabisa. Kuna kitu tunakiita golden hour. Yaani tunaita saa la dhahabu. Leo inaitwa saa la dhahabu. Saa la dhahabu wa matibabu ya moto ni lisali moja toka mgonjwa kaungua. Kwa kinachotakiwa dakika ile ile mgonjwa kapata shida ya jeraha la moto, afike hospitalini mapema na haraka. Maana yake tuiwahi golden hour, saa la dhahabu.
Kwa nini?
Saa la dhahabu ni sali moja toka pate bana. Kwa sababu tunachomaanisha ni kwamba mgonjwa anapoungua shida ya moto, kwanza anapoteza maji mengi. Kingine anaingia kwenye ubaridi. Ngozi inalinda dhidi ya baridi, anaingia kwenye baridi, anapoteza maji mengi, vile vile anapata ulcers kwenye tumbo kwa sababu ya stress anazozijenga. Vyote vile vinachangia kuleta maendeleo mabaya. Na vile vile tunasema anapoteza maji, anahitaji kuwekewa maji kwa kipindi kifupi. Na anapofika hospitalini pale pale maji inabidi yaanze kwenda kwa mwili wa mgonjwa. Golden hour ni risala kwanza. Linapopotea atapoteza maji, atapoteza joto na ni rahisi zaidi kufikia mauti. Kwa hiyo tunashauri risala kwanza toka mgonjwa kafike ban awe amefika wodini mapema sana. Tuiwahi golden hour. Saa la dhahabu.